Wangu, naomba nisamehe. Najua kwamba mimi nimekosa, tena ni mkosefu kweli kweli, na hata kama wakati mwingine nilikuwa nazidiwa na matamanio, ningeweza kukuambia kwamba nilikuwa siko vizuri na ungeweza kunisaidia. Mke wangu, unajua kabisa kwamba jambo hili sio jambo zuri kabisa. Tafadhali.
David, hii sio mara ya kwanza unaweza kunifanyia hivi mume wangu, na unajua mwenyewe kabisa. Nakubali kwamba wakati mwingine nimekuwa ni mama ambaye niko busy sana, lakini kinachonisikitisha kwa upande huu ni kwamba ni mtoto mdogo. Unawezaje kutembea na mtoto mdogo? Yule mtoto ambaye ulikuwa unatakiwa wewe umwonyeshe njia ya mahali pa kupita, unabeba pesa unaenda unamwagia mtoto mdogo, wakati pesa za kuendeleza miradi ya familia. Kweli
Mke wangu, nakubaliana na yote na kusema kwamba nimekosa. Naomba tuchane hiyo karatasi ambayo nimeiandika vibaya na kuweza kuandika upya. Nipatie nafasi nyingine. Najua nimekuwa nikifeli kila wakati pindi unaponipatia nafasi. Mke wangu, najua niliteleza na kiukweli sitaki kuwa mmoja wa watu ambao wataivunja hii familia. Nataka turudi tushikamane, tuweze kumtunza tena binti yetu katika maadili ambayo anatakiwa kukua, kwa sababu naona alipotea njia. Hata sisi wazazi wenyewe tulichangia kuweza kumpoteza.
hapo kwa binti yetu ni kweli kabisa tulikosea David. Hebu mwangalie yule mtoto. Mtoto amekuwa kama mnyama, anafanya vitu vya hovyo. Haijalishi kwamba hata mimi mama yake ni mkali, lakini bado mtoto hana tabia njema. David, najua hii familia ilikuwa ni kidogo tuipoteze, lakini hebu jitizame katika njia zako ambazo unazopita na ujaribu kujirekebisha. Na mimi nitajaribu kujirekebisha, lakini itatubidi tuende hospitali na kwenda kuangalia afya zetu, kwa sababu nimekuwa sikuamini mume wangu.
Nimekuita hapa kwa sababu nimesikia malalamiko kila wakati ninapokuja hapa, kutokana na namna ambavyo unavyowa treat wafanyakazi ama kwa namna nyingine ambavyo unavyoendesha hii ofisi. Dorcas, nataka nikwambie baada ya kumaliza chuo mimi nitakuwa ni kiongozi wa hii kampuni, na mimi ndo ambaye nitakuwa napanga taratibu zote. Wewe utakuwa unawasimamia, lakini mimi nitakuwa napanga kila kitu. Sitaki kukunyang'anya hiyo nafasi ya kusimamia kwa sababu umekuwa hapa kwa muda mrefu. Lakini kuanzia sasa uongozi utabadilika na kila kitu kitakuwa ni chini yangu na sio chini ya bibi yangu tena.
Bosi, sawa, mimi nimekuelewa na nitayafanya yale yote unayoyataka, lakini kumbuka hao ambao wanakuja kukulalamikia ni watu wasiotaka mimi Dorcas kuweza kuendelea hapa. Hii ni kampuni. Wakati mwingine haihitajiki kuendeshwa kila mtu aweze kufurahi. Kuna ambao watakaofurahi, kuna wengine watakaokasirika. Na uongozi haumaanishi kwamba uweze kumfurahisha kila mtu bosi. Mimi nimeongoza kwa kadri nilivyoweza.
Sijakataa, kweli umeongoza kwa kadri unavyoweza, lakini kuna namna nzuri zaidi ya kuweza kuongoza. Sio kila mtu anaweza kukupenda katika uongozi, hilo unalijua vizuri. Kuna namna nzuri ya kuweza kuongea na watu. Kuna namna nzuri ya kuweza kuwafanya watu waweze kufanya kazi bila kuweza kukaa katika mizozo tofauti tofauti. Unatakiwa uwe na spirit ya uongozi ndani yako, lakini sio uonevu, sio kiburi, sio majigambo na hivyo vyote ambavyo unavyovifanya.
Samahani bosi, kama nilikuwa nafanya kitu ambacho hakikuwa kizuri kwa hao wafanyakazi, lakini mimi binafsi hawajawahi kuniambia hakikuwa kizuri. Sasa kilichonishangaza ni kwamba wameweza kufunguka na kuweza kukueleza wewe, wakati mimi muhusika mwenyewe hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kunieleza hilo. Ni
Jambo kwa kweli kidogo la kushangaza, lakini niseme sawa, nimekuelewa.
Agi rafiki yangu, najua pale unapokaa, najua sio sehemu nzuri. Najua wakati mwingine unakaa katika nyumba ambayo ni ngumu kwa wewe kuweza kuishi pale hata mvua ikinyesha. Naelewa changamoto zote unazopitia. Na kutokana na upendo ambao ulionionyesha, ningependa kukukaribisha uweze kuja kuishi nyumbani kwetu. Uje kuishi na mimi na mama yangu na mdogo wangu. Hapana Tanya, sitaki kuwa mzigo mimi jamani nyumbani kwa watu. Ni kweli nashukuru kwa msaada ambao umenipatia, lakini jamani mimi leo nikakae nyumbani kwenu nianze kumsumbua tena mama yako jamani, aanze kufikiria oh, mtoto kaongezeka, tutakula nini sijui nini. Hapana, mimi mbona tu pale pananitosha. Na hivi umeshanipatia nafasi pale ofisini, basi nitatafuta sehemu nzuri kidogo ya kuweza kukaa, na pale naweza ama muda na wakati wowote. Rafiki yangu, nakushukuru hata kwa hichi chakula ambacho umenipatia leo. Hapana Agi, wewe sio mzigo, wewe ni rafiki yangu. Kwa nini umewaza kama mzigo? Nyumbani kwetu ni nyumba ya upendo, na wewe ni kama ndugu yangu sasa. Achana na masuala ya urafiki. Agi, usisahau wewe ni mmoja wa watu ambao waliochangia katika mafanikio yangu. Usisahau wewe ni mmoja wa watu ambao wamenipa amani mimi nikaweza kusoma vizuri chuoni. Usisahau wewe ni mmoja wa watu ambao wamenifanya nikaweza kupeleka chakula katika nyumba yetu. Ni kwa sababu uliweza kukaa pale na kuweza kukava makosa yangu yote, ukawa unanisaidia hata baada ya kumaliza shughuli zako. Naelewa rafiki yangu, hicho unachoniambia nakuelewa kabisa, lakini mimi nilikuwa nakusaidia kama rafiki, sio kwamba uje unilipe baadaye, na wala sio kwamba nije nikubebeshe mzigo. Mpaka hapa kwanza umeshanifanyia jambo kubwa sana. Yaani kuweza kunibadilishia kazi, ndugu yangu, umenifanyia jambo kubwa, tena sio jambo dogo lile. Maisha yangu mbona yatakwenda kubadilika tu. Mimi nafurahi nikiona kwamba unafanikiwa, na nafurahi kwa moyo mzuri ambao uliokuwa nao rafiki yangu, nikwambie tu hivi. Hivi ulizani utakimbia mpaka lini? Ulizani utakimbia mpaka lini? Mwangalie kigagula wewe. Yaani wewe wakutembea na baba yangu, alafu unakuja kuniambia maneno ya upumbavu mbele yangu? Wewe Maya ni mtu wa namna gani wewe? Unajikuta nani kwanza? Mtu mwenyewe takataka tu, tena takataka mbovu. Takataka ambayo hata kuchomeka ichomeki, inatoa harufu na imeloa tepe tepe. Umetembea na wazee wangapi? Unataka kuja kuiua familia yangu? Eti wewe? Mwangalie kigagula mkubwa wewe.
Lara, kusema la ukweli sijapendezwa na namna unavyoongea na mimi. Ni kweli nilifanya makosa. Ni kweli nilikuwa natamani maisha kama unayoyaishi wewe. Kila wakati ulikuwa ukitaka kitu chochote una uwezo wa kukipata. Lara, kila mtu ambaye alikuwa maskini katika hichi chuo ulikuwa unamtenga na kukaa naye mbali. Ulikuwa unamuona kama ni takataka. Nilitamani na mimi niweze kuonekana tajiri kama mlivyokuwa nyie. Nilitamani na mimi niweze kuwa na gari na maisha mazuri kama mliokuwa nayo nyie, lakini sikuwa na mtu wa kunipatia. Nilikuwa na sehemu ambazo zinaweza kunipatia hayo maisha. Unaelewa hilo?
Kwa hiyo wewe mtu usiyekuwa na nidhamu, unaweza kusema mimi ndo nimekuwa sababu ya wewe kwenda kulala na baba yangu? Unaweza kuniambia kwamba mimi ndo nimekufanya wewe ukaenda kutembea na baba yangu? Hivi una akili timamu? Yaani mimi kuwa katika maisha kitajiri, wewe alikuwa na kuhusu nini? Ukuweza kukaa kama maskini wenzako? Ukuona maskini wenzako namna anavyokaa mpaka uanze kuja kuiga maisha ambayo yasiyokuwa ya kwako? Kwa hiyo ukaamua kunilipa kisasi, si ndio?
Ningetaka kukulipa kisasi wewe, ningemchukua baba yako kabisa na kuweza kubaki naye mimi peke yangu. Nilichokuwa nataka ni pesa zake tu, kwa sababu alinipa pesa ambayo inaweza kunikizi mahitaji yangu chuoni. Alinipa pesa ambayo inaweza kunifurahisha nikiwa chuoni. Unataka kujua? Unataka kuelewa ni kwa nini? Baba yako amekuwa ni nguzo kubwa sana kwangu. Amenilipia ada. Nilikuwa sina uwezo wa kulipa ada wakati mwingine. Amenisaidia vitu vingi, siwezi kukataa kwa hilo.
Lakini pia nilimpenda baba yako. Nilijizuia, lakini nilijikuta nampenda. Na kiukweli, kama sio mama yako, ningekuwa mama yako mdogo.
Kelele wewe, mpuuzi mkubwa wewe. Unasema nini? Ungekuwa nani? Unawezaje kusema kitu kama hicho? Mama yangu mdogo? Eh? Mimi unaniona naweza kukuita wewe mama mdogo?